Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kila mmoja aliweza kuona moment au kama hujaweza kuiona basi jana kulikuwa na moment moja fulani hivi ambayo Zari the Boss Lady aliweza kwenda kwa Shilole, nikimaanisha Shishi Baby, ambapo aliweza kumtembelea katika mgahawa wake ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Shishi Baby. So kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta maswali mengi sana, lakini pia kimeweza kumake headline baada ya pale ambapo Zari the Boss Lady aliweza kumuonyesha jinsi gani ambavyo Shilole anaweza kushika glasi za wine, ambapo Shilole akasema kwamba yeye amezoea kunywa K-Fanti na wala sio pombe nzuri kama zile pale. So kitu hicho hapo watu wengi wameweza kujiuliza kwamba star kama Shilole anawezaje kunywa K-Fanti na yeye ni msichana, hali ya kuwa ashindwe kunywa pombe ambazo ziko simple, lakini pia pombe ambazo kusema za ukweli hazipo complicated kama vile dompo, lakini pia pombe nyingine wine na wine tofauti tofauti. So kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta vitu vingi sana, ambapo Zari aliweza kama vile kufungua ule mvinyo na kuweza kuenjoy kwa pamoja, kitu ambacho kilionyesha kabisa kuna upendo wa dhati kabisa kati ya Zari the Boss Lady na Shilole. So kitu hicho hapo kusema za ukweli watu wengi wameweza kukisifia sana, na kila mmoja amekuwa akimgea pongezi kubwa sana Shilole kwa kuelewana sana na Zari the Boss Lady, kwa sababu kitendo cha kuelewana na Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady siku zote tunajua ni moja kati ya mwanadada ambaye ni maarufu, lakini pia ni moja kati ya mwanadada ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti ambavyo ni vya ujasiriamali. So Shilole pia ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa na respect kubwa sana kutokana na ushawishi wake, lakini pia kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya hasa kile pale cha kuweza kuuza chakula, lakini pia ni mmoja kati ya wanadada ambao ni wapambanaji sana. So Shilole ni mmoja kati ya wadada hao ambao wanapambana na kuhakikisha kwamba always na siku zote yeye kama yeye anaamua kupigania maisha yake na anafika pale ambapo yeye anahitaji kufika. Tuliona kabisa Shilole pia kulikuwa na bifu fulani ambao uliweza kutokea na ule ugomvi ambao uliweza kutokea yeye na Uchebe, lakini pia Zari the Boss Lady alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Shilole, na pia akaweza kumpigia simu na kuweza kuongea naye, lakini pia kuweza kumfariji. Hii tunaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady na Shilole wamekuwa wakipendana sana na wakiwa marafiki ambao kusema za ukweli inatakiwa kila mmoja aige kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na kila mmoja kuweza kumuelewa mwenzake na kila mmoja kuonekana kujali kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea. So bwana, jana ilikuwa sio kama vile ni party kati ya Zari the Boss Lady na Shilole, bali tu ni kama vile momenti fulani ambazo ziliweza kuhappen na tuliona kabisa waliweza kuenjoy, na ni watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendana sana Zari the Boss Lady na Shilole, na kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wakiwa wameshibana wanakuwa wameshibana tu whatever the case, hata kama kuna vitu fulani ambavyo vitaweza kuwatenganisha kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa Zari the Boss Lady aliweza kuondoka Tanzania kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunaona zile chatting za Zari the Boss Lady, lakini pia tulikuwa tunaona chatting zile pale za Shilole juu ya Zari the Boss Lady, na always pia Zari the Boss Lady amekuwa akipendwa sana na Shilole kwa sababu Shilole ni mjasiriamali by the way, lakini pia Zari the Boss Lady hivyo hivyo, na watu hawa hapa ni kama vile wana mechi, na watu hawa hapa ni kama vile wanaelewana sana signal zao, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake, sio Zari the Boss Lady wala si Shilole, kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake from heart. So bwana, mauno ya Mama Diamond Platnumz lakini pia Zari the Boss Lady ni vitu ambavyo kusema za ukweli havijaweza kutegemewa na wala watu wengi hawajaweza kuzingatia kama kweli labda Mama Diamond Platnumz angeweza tena kuwa karibu na Zari the Boss Lady, lakini still kitu kama hicho hapo kimeweza kuhappen na vitu vingi sana vimeendelea kutokea na watu wengi wakiamini kabisa Zari the Boss Lady kwa Mama Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana na kila kitu hicho hapo Kikionyesha wazi na jinsi gani ambavyo tunaona jinsi gani ambavyo wanaenjoy, watu wanaenjoy, watu wanaruka, watu wanafanya nini. Kusema za kweli kitu hicho hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo kipo na kila mmoja amekuwa aki appreciate vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiipa furaha familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja asingeweza kutegemea kabisa kama Diamond Platnumz ama Zari the Boss Lady angeweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz au Diamond Platnumz angeweza kukubali tena kuonana na Zari the Boss Lady, lakini still wameweza kuonana na wameweza kufanya vitu vingi sana. So bwana Zari kwa Diamond Platnumz lazima afike tu, hana popote pale ambapo anaweza akajiondosha, kwa sababu Zari ni kama vile anamuelewa sana Diamond Platnumz. Lakini pia Zari hali ya kuwa yeye ni mjasiriamali, lakini Zari ni mtu fulani ambaye anapendaga sana kutrend. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz tunaweza kusema kwamba pale amefika, kwa sababu Diamond Platnumz kutrend ndio biashara lake, yani kutrend Diamond Platnumz yeye ndio kila kitu, na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa yeye kama yeye amekuwa msanii mmoja ambaye ni mkubwa sana, na ukiweza basi kuwa karibu na Diamond Platnumz basi ungeweza kupata umaarufu mkubwa sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimng'ang'ania sana Diamond Platnumz, na tunaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa naye karibu, na kama vile Zari the Boss Lady hana sehemu nyingine ambayo anaweza akaenda kwa mwanaume mwingine zaidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kabisa yeye na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana. Kila kitu bwana kinakuaga wazi sana kinapokujaga ama linapokujaga swala la mapenzi. Unajua mahusiano bwana huwa siku zote hajifichi, na moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa from heart na kuonekana kwenye macho yake kabisa ni Zari the Boss Lady kumpenda sana Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha sana na kila mtu amekuwa akiona kabisa ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akimpenda Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wasingeweza kuexpect baada ya ule mpalanganjiko ama ule utata ambao uliweza kutokea kati yao before, lakini tunaona kabisa mpaka sasa hivi ni watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendana sana, na Zari ameonekana kabisa kumkubali na kukubaliana na kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikipenda, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho mashabiki kwa sasa hivi wamekuwa wakipenda sana kuwaona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz again. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana kusema za ukweli. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukuambia? So ni time yako hii hapa ambayo unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile, lakini pia kuweza kutumia lugha staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.